Imekuwa na utamaduni wa kuanza mwaka wa kimahakama kwa kuadhimisha wiki ya sheria inayofikia ukomo na maadhimisho ya siku ya sheria nchini. Mwaka huu 2023 wiki ya sheria ilianza tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2023 na kilele chake ni leo tarehe 1 Februari mwaka 2023 ambayo ni siku ya sheria nchini. Kauli mbiu. Ndugu mgeni wa heshima, mwaka 2023 wiki ya sheria na siku ya sheria nchini imebeba ujumbe unaosema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Kauli mbiu hii imebeba dhana kadhaa tunazopaswa kuzifahamu ambazo ni utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, hiyo namba moja. Dhana hii ina maana ya kwamba wahusika katika migogoro kupata suluhisho kwa njia ya mapatano na kuendeleza mahusiano au maelewano. Kwa kufanya hivyo, wadau watakuwa wameokoa muda na gharama za kuendesha kesi mahakamani. Pamoja na hayo, wadau hawa wataendelea kuwa marafiki. Namba mbili imebeba dhana ya uchumi endelevu. Dhana hii inakuwa na maana kwamba wananchi kushiriki shughuli mbalimbali za kiuchumi katika kujiletea maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla ili kukuza uchumi. Ili kufanya hivyo, muda pia rasilimali vitu au mali ni vitu muhimu kwa ajili ya uchumi huo endelevu. Kwa maana hiyo, kama migogoro itatatuliwa kwa usuluhishi, itawaachia muda wa kutosha hawa rasilimali watu kufanya shughuli za kujenga taifa. Namba tatu, wajibu wa mahakama na wadau. Sasa makundi haya mawili wanayo wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii juu ya matumizi ya sheria na taasisi za usuluhishi, pia kuweka mazingira bora ya usuluhishi kama sheria inavyoelekeza. A kubwa cha pili D inasema katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani D sasa, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro. Aidha, katika kutekeleza takwa la katiba kama sheria mama, kumekuwepo na sheria nyingine zinazosimamia utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Kwa kutambua kuwa usuluhishi wa migogoro umekuwa na tija katika jamii inayojenga na kupata maendeleo na hilo kuleta kukuza uchumi endelevu nchi kama Tanzania, mahakama yenye jukumu la msingi la kutatua migogoro imedhamiria kutoa uelewa kwa jamii katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu kwa umma juu ya uwepo wa taratibu za utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi na uwepo wa taasisi mahususi zinazoshughulikia usuluhishi. Pili, kufahamisha umma juu ya wajibu wa mahakama na wadau katika kutimiza lengo hilo. Katika hili ni wazi kuwa pamoja na kuwepo kwa sheria na taasisi mahususi za kushughulikia utatuzi wa migogoro, bado kumekuwa na mrundikano wa mashauri mahakamani. Hii inaashiria kwamba wananchi hawajaweza kutumia kikamilifu utaratibu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Hivyo basi, mahakama na wadau tunapaswa kuwajibika kwa sehemu kubwa ili kupunguza mrundikano mahakamani. Mahakama ya Tanzania imejipanga vyema kuhakikisha mashauri au migogoro mingi inatatuliwa kwa njia ya usuluhishi. Kwa kumalizia, naweza nikasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi unawezekana ikiwa mashauri yatashughulikiwa kwa njia hiyo, yataokoa muda, yataokoa gharama na yatafanya wananchi kuwa na muda mrefu wa kufanya masuala ya kiuchumi. Kwa kutambua umuhimu huo, Mahakama ya Tanzania iliamua katika wiki ya sheria ya mwaka 2023 ambayo kilele chake ni leo, kuazimia kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi.